Ili tukio mimi nimeipata asubuhi. Asubuhi nikuja nyumbani pale nilikuwa nimekaa tu, baadaye akaja mama mmoja anaitwa Mama Ismaili, basi tukawa tunaongea naye kuhusu habari za imani ya dini. Basi baadaye ndio akawa amekuja, tumepata taarifa kwamba yule askari jirani yetu pale kauawa, amekutwa ameuawa. Wapi? Kaambia sehemu moja kwenye pagara huko. Ndio kwa bahati nzuri tukawa tuende kushirikiana tuende kuangalia mwili wa marehemu kama ni kweli. Kufika pale tukakuta ni kweli ameuawa. Kwa ila chanzo cha kifo chake ni kwa mama mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa anauza pombe pale, alikuwa anakunywa pombe pale. Kwa hatujajua mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kipi. Ila mwili tayari umeshachukuliwa na vyombo vya usalama.
Mimi mida asubuhi saa 1 nilikuwa na shida na mjumbe wa serikali za mitaa Katani. Nimempigia, kuna jirani yangu alikuwa anaumwa. Nimempigia simu aje ampeleke ule hospitali. Akanambia kuna huko kwenye manguzo kuna tukio limetokea. Kuna askari mmoja amekutwa amenyongwa. Baada ya kufika pale naambiwa kuna wamemkuta kwenye barabara, alikuwa anavutwa, ameburuzwa kwenye barabara. Lakini kwenye matukio haya yanayotokea, vijana wa huko Kitangili sio vijana wazuri. Wajaribu kuangalia kwa makini. Na sisi tuwe wote, tuwe ukiangalia kitu usiogopane, tuwe wote mabalozi. Ukishika mtu angalia kwa au mwanaume au mwanamke, wote tuwe na ushirikiano. Nadhani ya kwangu sio hayo, wala sina.
Abel Ngusa Mwandu, mwenyekiti wa mtaa Iwelyangula. Majira ya saa 2 leo asubuhi nilipata taarifa kauawa mtu mmoja ambaye anaitwa Malimi. Walinipa taarifa wananzengo kwamba kuna mtu huku nafikiri ameanguka chali, hatujui, sijui mzima, sijui vipi, njoo muone. Na kweli nilikuja nikamwona, nikamkuta wamemfunga nguo puani na mdomoni, tayari akashazimia kabisa, hapumui. Basi nikaona kwamba huyu kafariki. Unaona? Basi nilipoona hivyo nikaanza kutoa taarifa kwanza serikali yangu ya kijiji, nikawaita wananzengo, nikawaita. Baadaye nikatoa taarifa kituo cha polisi, ndio kuja hapa kuangalia, tukakuta huyu mtu aliburuzwa buruzwa kutoka maeneo fulani akaja kuwekwa hapa mahali hapa. Kwa hiyo kwa kweli tukio kama hili ni la ajabu sana, limetusikitisha sana kiasi kwamba hali hii sio nzuri. Kweli marehemu na sisi ametushangaza kwa sababu yule marehemu pamoja na kwamba alikuwa anapenda kunywa pombe, lakini fujo zake hanaga fujo za kusema kwamba labda ipelekee kuuawa. Basi tu tuseme kwamba sijui tu watu wenye sijui wenye moyo gani wamepelekea kumfanyia hivyo. Kosa lake sisi kwa kweli kama mtaa tumeishi naye, wala hana fujo zile za kusema kwamba huyu yawezekana akajisababisha. Hapana.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 majira ya saa 3 za asubuhi tulipokea taarifa kutoka kitongoji cha Iwelyangula kata ya Kitangili wilaya ya Shinyanga, yani manispaa ya Shinyanga, kwamba mtu ambaye amejulikana kwa jina la mkaguzi msaidizi wa magereza Malini Kilucha ambaye ana umri wa miaka 37 alikutwa, ambaye ni askari magereza wa mkoa wa Shinyanga na yeye anaishi maeneo hayo niliyoyataja, alikutwa akiwa ameuawa kwa kufungwa mdomo na pua kwa kutumia fulana yake aliyokuwa ameivaa. Na mpaka sasa hivi katika upelelezi wetu wa awali tunamshikilia mtuhumiwa mmoja. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, tutatoa taarifa. Na mwili wake umechukuliwa kupelekwa hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Marehemu alikuwa anaitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Malini Kilucha, yani assistant inspector.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.